Mateka
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka
kwa kukosa kuwa na maarifa,
kwa kukosa kuwa na maarifa,
na watu wao wenye cheo wana njaa,
na watu wao wenye cheo wana njaa,
na wengi wao waonao kiu sana.
na watu wengi wao wanaona kiu sana.
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake,
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake,
kumefunua kinywa chake bila kiasi,
kumefunua kinywa chake bila kiasi,
na utukufu wao na wingi wao
na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao.
na ghasia yao. Naye pia afurahie miongoni mwao
Naye pia anayefurahia miongoni mwao anashuka na kuingia shimoni.
hushuka na kuingia humo.
Sasa nisikilize vizuri. Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kutokuwa na nini? Na maarifa. Watu wangu wametekwa. Mwambie mwenzako usitekwe.
Usitekwe.
Watu wangu wametekwa kwa sababu hawana nini? Maarifa. Leo hii Mungu anakupa maarifa ili usitekwe. Watu wengi wamefanywa kwenye dini, nitumie Kiswahili hichi, wamefanya ni kama misukule kwenye dini. Kama, ila sio misukule, kama misukule kwenye dini. Wametekwa, hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema viongozi wao wana njaa, sema wana njaa. Na wengi wao wanaona kiu sana, sema wanaona kiu. Ndio maana wametekwa. Kwa nini wametekwa? Kwa sababu wachungaji wana njaa. Njaa ninayosema hapa sio njaa ya kukosa chakula, ni njaa ya kulikosa neno la nani? La Mungu. Ndio maana Biblia inasema njoo, yeyote mwenye kiu aje kwangu anywe. Njoni mnunue. Njoni mnunue bure hata kama hamna fedha. Kwa hiyo anapoongelewa na njaa sana, manake hawana neno la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hawana neno la Mungu, ndiyo maana watu wamechukuliwa mateka na ibilisi ndani ya makanisa. Wamechukuliwa mateka. Jitoa vizuri ukiwa shuleni, kama mwanafunzi umemwishia Mungu vizuri, lakini kwa sababu hukuwa makini kama Mungu alivyosema, zijaribuni roho, hukuzijaribu. Kwa hiyo unaishia kwenda jehanamu ya moto pasipo kufanya nini? Kujua. Na siri namba moja umeambiwa utawatambua kwa matunda yao. Wana njaa lakini pia wana kiu sana. Wana njaa lakini wana kiu sana. Hakuna maarifa, hakuna ufahamu. Lakini ninayo habari njema kwako, sema amen.
Amen.
Ninayo habari njema kwako. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 na mstari wa 15. Biblia inasema ya kwamba nitawapatia. Nisomee mtumishi. Somee kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Nitawapatia wachungaji wenye kupendeza moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa. Simama soma. Ndio.
Soma. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao
moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu.
moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Mwambie mwenzako, omba Mungu akupe wachungaji watakaokulea kwa maarifa na ufahamu. Omba Mungu atakayewachunga wazazi wako kwa maarifa na ufahamu. Na ndio maana Mungu nyakati hizi anawaita watu kutoka kila kona, anawaita bibi harusi kutoka kila eneo. Na wewe unayetusikiliza popote pale ulipo, Mungu anawakusanya watu waende kwa wachungaji wa kweli, maana Mungu amechoka namna ambavyo wachungaji wanakanyaga kondoo za malisho wake. Amechoka namna ambavyo watu wanaharibu shamba la mizabibu. Amechoka watu wanavyolikanyaga kanisa. Watu wanaliharibu kanisa kwa ajili ya mifuko yao, kwa ajili ya matumbo yao, kwa ajili ya kuishi vizuri, kwa ajili ya kusomesha watoto wao, lakini hawaangalii roho za watu. Watu kila siku wanaenda kuzimu, lakini makanisa yao yamejaa. Makanisa yana malumalu, yana matairizi, lakini watu wanakufa wanaenda kuzimu. Hatuwezi tukanyamaza. Mwambie mwenzako usinyamaze. Kama umeitwa na Mungu kweli, usinyamaze. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amesema atawaitafutia, atanitafutia mimi na wewe wachungaji watakaoturisha. Kwa nini? Kwa maarifa na ufahamu. Lazima uwe makini sana. Simama kwa miguu yako.
Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, nahitaji msaada wako nyakati hizi Baba. Ni vigumu kutembea ndani ya wokovu bila wewe Baba. Nakuomba unisaidie, uniongoze katika uchungaji wako, uniongoze nijue kuenenda sawa na mapenzi yako, maana wewe ni Baba unayetawala milele na milele. Maana wewe ni Baba unayetawala milele na milele. Ninaomba rehema na msamaha kwa makanisa niliyoingia yasiyokupendeza, mahali nilipoingia sinagogi la shetani, wakala wa shetani, nikakukosea, nikatenda dhambi. Leo ninatubu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, nisamehe Baba. Nimejiingiza kwenye madhabahu ya shetani, nimejiingiza kwenye madhabahu ya uongo. Leo naomba toba, naomba msamaha, naomba unitakase.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unayetutazama popote pale ulipo, hili ni kanisa takatifu la Mungu lililoko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Na hapa tulipo tumetoka kufanya ibada na tumemalizia ibada. Tuko na watumishi wa Mungu na ni wanafunzi wa shule jirani wanamwabudu Mungu mahali hapa. Kwa hiyo popote pale ulipo, ni wito wetu, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, kwa namna ambavyo Mungu amekujalia chochote kile ulicho nacho, kwa ajili ya kusapoti kazi ya Bwana mahali hapa, ili tuweze kupata uwanja, lakini pia tuweze kujenga kanisa. Kama unavyoona mazingira ya kanisa ndo haya tunaosali mahali hapa. Tunahitaji sasa kujenga kanisa ambalo tutapata fursa ya kumwabudu Mungu tukiwa vizuri, tukiwa na amani kabisa. Sio kwamba tuna amani, lakini tukiwa comfortable zaidi. Kwa hiyo tunakukaribisha popote pale ulipo, unaweza ukatuchangia kupitia mitandao, unaweza ukatuchangia pia kupitia simu ambazo tunazitaja na zingine zinapita hapo. Namba ya simu ni 06 23 83 95 63 mwisho, au 0745 74 35 59 mwisho. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Amen.